Tengwa. Mmeshajua hiyo? Mnajua. Sasa iko imetoka kwangu, si lazima imefika. Kwa hivyo kuna hiyo mambo tunaiuda. Kwa hivyo ikiwa hujasimama usalimiane, usitoke katika hii meli, usitoke katika hii meli, usitoke katika hii chombo. Nani anasema? Nilikuwa nasema Nyaga Njoroge, tusitoke mpaka tumalize mwendo tukiwa salama. Kwa hivyo tujiandae na tuombe Mungu atujalie, tutengwe, tuendeshe kazi ya Mungu iende mbele, hakuna lingine. Odede ametumika Konje, mnamfahamu, ametumika Central. Nashukuru ya kwamba anakuja Ambassador. Kuna wengine wako pamoja na sisi. Kwa hivyo Mungu atujalie, atutie nguvu, tuzidi kumtumikia. Na mimi pia Mungu atanijalia hata mimi niende kuhudumu kwingine wakati wake ukifika. Sitakuwa na ambassador, lakini Mungu ni mimi tu, hao wengine automatic wanaingia ambassador. Kwa hivyo na mimi Mungu akinipendeza niende Kiganjo, niende huko, niende nitumike. Kwa hivyo na mimi kwenda Kiganjo. Kwa hivyo is the best. Karibu mnenaji wa siku ya leo, tuanze wakati wako, karibu.
Happy Sabbath. Happy day. Bwana asifiwe. Praise God. Maranatha. Jambo la kwanza, kuna kazi ambayo mzee hakumalizia, akasema nitamalizia nitakaposimama, alipokuwa anafanya makaribisho. Kwa jina naitwa Gladys, hilo lingine ni Gladys Mwenda, Church Elder Dura, kama kanisa la Dura ambalo ni kanisa nalijua vizuri. Nilipokuwa nakuja aliniambia nikifika katika Sabbath School ya Ambassadors nipeane salamu. Praise God. Nimezipokea. Nilipokuwa kanisani last Sabbath, kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, kwa sababu hatufai kuwa tumeweka simu zikiwa on kanisani, nilikuwa nimeweka simu yangu on, nikapata simu ikipigwa masaa ya saa 8, na nilipoipokea nikapata ni mzee Waikwa amenipigia. Hajazoea kunipigia simu, lakini siku hiyo nikashangaa ananipigia siku ya Sabbath, na nikajua kwamba ana ujumbe ulio mwema. Na kwa hivyo nilipoongea naye akaniambia kwamba tuko katika kikao na tunatafuta tutakayetuma pale Ambassadors na tumeamua ni wewe. Hivyo nikamwambia wewe kama umetumwa sema tu, kwa sababu ni siku ilikuwa imefika yangu kufika hapa. Siku nyingi nimetamani sana kutembea katika Sabbath School hii. Mwaka unaisha kama sijafika. Lakini 2024 mwezi wa 9 ukawa ndio ulikuwa umepangwa nifike hapa. Praise God. Nikafurahi sana kwamba nimepata jambo la kunileta, na hivyo nikaambia Mungu anisaidie niweze kufika hapa, na kweli nimefika. Ashukuriwe Mungu. Praise God. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijafika hapa tena tangu mwanze kama mtengwe kama Sabbath School. Mlipokuwa sijui sehemu gani mkahamia huku, bado nikiwa natamani kuja. Na hivyo nilipofika nikafurahi sana kupata ya kwamba ni mahali pazuri, mahali panapopendeza.
Bwana asifiwe. Kwa sababu hizo ni sifa nzuri, mnafaa kuwa mnafurahia.
Amen. Amen.
Nikapata mzee Dhuku, Mungu akubariki sana.
Amen.
Ndiye niliyepata akiandaa sehemu hii, akanikaribisha. Na hata hivyo nilipoona wengi wanaanza kuingia nikafurahi pia. Wengi si wageni kwangu, naona nyuso ambazo nimezoea, wachache ndio wageni kwangu, na najua hata mimi ni mgeni kwao. Hata hivyo, tunapokusanyika pamoja si wageni tena, bali tunakuwa familia moja. Praise God.
Amen.
Watu wanapokutana pamoja wakiwa na lengo moja, wakifanya mambo pamoja, wanakuwa familia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama tunavyojua kawaida ya kwamba tuna familia, pale ambapo umetoka katika familia fulani. Sisi nasi kama Wakristo, mahali ambapo tunahudumu katika familia fulani. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuombe. Utupendaye sana, tuache mbele zako, tukushukuru na kulihimidi jina lako kwa wema na fadhili zako. Ni asante kwa kipaji cha uhai, ni asante kwa nafasi hii ambayo umetutunuku. Hivyo Baba, tunashukuru tukijua ya kwamba umetujengea katika familia mbalimbali, lakini ukaona ni vyema tuweze kujengeka katika familia moja kuu ambayo ni katika kanisa lako, katika nyumba hii ambayo inatanishwa na jina lako. Tunapoingia katika kujadiliana kuhusu upendo wako kupitia neno lako, tunaomba uweze kuwa pamoja nasi. Tufundishe yale ambayo umenuia tuweze kupata siku ya leo. Na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Amen. Kwa hivyo siku ya leo, kama mzee alivyotangulia kusema, ni kwamba ni sabato ya familia. Na tunapojua siku zote ni kwamba tunaposikia neno familia, kile ambacho hutujia katika mawazo yetu ni kwamba kuna baba, kuna mama na kuna watoto. Yaani kwa ukawaida wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo nitakuwa nazungumzia kuhusu familia na kanisa, family church relationship. Hivyo tunapozungumzia familia, ni familia gani hii? Na katika familia hii ni kipi ambacho kinahitajika ili familia iweze kuitwa familia, na ili ile familia iweze kudumu, ni kipi kinachohitajika? Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama tunavyojua ya kwamba familia ya kwanza ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa hivyo itakuwa makosa sana yeyote akiringa akisema familia ni mimi nimeanza. Si wewe, kuna yule ambaye alianzisha familia ambaye ni Mungu. Kwa hivyo alipoanza familia ile akaweza kutupea majukumu sisi ambao ni wanafamilia, na hayo majukumu ndiyo ambayo yanatusaidia kujenga zile familia na ndizo zinatusaidia kuitwa familia. Tunapozungumzia familia kwa ukawaida, tunajua ya kwamba ni pale panapokuwa na group ama a unit ama kusanyiko la mtu mmoja na mwingine na kukubaliana kukaa pamoja na kutimiza yale ambayo Mungu aliweza kuwapea kama jukumu ile familia ya kwanza. Jambo hilo ni gani? Anasema ya kwamba alimuumba mwanamume na mwanamke. Unaposoma katika fungu linalofuata, kuna majukumu ambayo wamepewa pale. Kuna kile ambacho waliambiwa watekeleze, ya kwamba wanapounganishwa pamoja, yule mme na mke wanafaa kufanya nini? Waweze kujaza nchi katika mazao yao, na hayo mazao ni watoto. Kwa hivyo hii familia ambayo tunaizungumzia, ambayo ni ya kidunia, familia ambayo wewe umetoka, mimi nimetoka, je, ni kipi ambacho kimesaidia familia ile kujengeka? Jambo la kwanza, kuna watu wawili ambao wamefanya uamuzi wa kukutana na kuishi pamoja. Ndio sababu nimesema ya kwamba tutakuwa tunazungumzia family church relationship, kwa sababu katika familia jinsi ilivyo, mme akaacha wazazi wake, ama mwanaume ataacha wazazi wake na afanye nini?
Aungane na mkewe na wawe kitu kimoja, waishi pamoja ili watimize malengo yale ambayo wamepewa na Mungu ya kuleta hao watoto duniani na kufanya shughuli nyingine ambazo ni za kumtukuza Mungu. Nasi kama kanisa, ndio sababu nimesema ya kwamba haijalishi umetoka wapi, cha muhimu ni kwamba tuko katika kanisa la Mungu. Hivyo sisi ni familia, kwa sababu mume anapotoka mahali ametoka, mke anapotoka mahali ametoka. Wakati mwingine unashangaa kuangalia mtu ametoka umbali sijui wa kilomita ngapi ama miles ngapi. Mume anatoka mbali sana, mke anatoka mbali. Kuna wale ambao wanakutana wa karibu, lakini wote wanapokutana pamoja wanakuwa familia. Vivyo hivyo katika kanisa la Mungu, haijalishi umetolewa katika hali gani, haijalishi uliamini ukiwa namna gani, ukiwa miaka mingapi. Cha muhimu ni kwamba umetoka mahali ulikotoka ukaitwa na wito mmoja. Zote tumeitwa na wito mmoja. Hivyo kama vile mme na mke wanapokutana na wanakuwa familia moja, vivyo hivyo nasi tunapokutana katika kanisa lake tu familia. Praise God. Tu familia. Wangapi wanajua huo wimbo? Tu familia. Tuimbe. Tu familia, familia, tu familia, tu familia. Praise God. Kwa nini tunapoimba korasi hiyo tunasema ya kwamba tu familia? Ni kweli tu familia. Hivyo tunapoangalia katika Biblia tunaambia kwamba yule mme na mke walipewa majukumu. Nasi hapa kanisani, je, kuna yale majukumu ambayo tumepewa? Ndiyo. Tunaambiwa ya kwamba tuwalete wengi katika zizi la Mungu. Familia inapoungana, mme na mke wanapoungana, wanaamua kuleta manufaa katika familia yao. Wanajenga nyumba, wanaleta mifugo nyumbani, wamezaa watoto wakawaleta pale nyumbani. Na sisi pale hapa tulipo katika kanisa, unapoitwa, tunapojipata katika familia hii, je, tunafaa kuleta kina nani katika zizi hili? Unaposoma kitabu cha Mathayo, tunaambiwa ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri hili neno, mpeleke ujumbe, watakaoamini wafanye nini? Muwabatize na muwalete katika zizi lake. Praise God. Hivi vivyo hivyo katika familia, ili ile familia iweze kufaulu, mme na mke hawakai pale tu wakiangaliana, hapana. Ni mpaka kuwe kuna bidii ama kuna juhudi ambazo wanafanya ili waweze kufanikiwa katika maisha. Nasi kama familia ambao tumeitwa na wito mmoja ambao ni kanisa la Mungu, ni kipi ambacho tunafaa kufanya? Jiangalie jinsi ulivyo tangu ulipoingia katika familia hii. Je, umefanya nini? Nakumbuka lesson ya wiki iliyopita ilikuwa inazungumzia, siku ni siku ya Alhamisi ama ni Wednesday, ikizungumzia mti uliolaaniwa kwa sababu ya kukosa kutoa matunda. Itakuwa huzuni sana ikiwa katika familia jinsi ambavyo mlioana mwaka wa kwanza, hata baada ya miaka 10 hakuna improvement. Praise God. Tuseme kwa mfano, kwa kutekeleza lile ambalo Mungu aliwapea, jambo la kwanza alisema ya kwamba mzaani. Tunapopata familia inapoungana pamoja, kitu cha kwanza watu wanatarajia, wanajamii ama watu wa familia ile wanangojea kuanza kusikia sauti nyingine tofauti ikisikika kutoka kwa ile familia ambayo ni sauti ya mtoto. Na wewe unapoingia katika imani hii, kuna kile ambacho kinatarajiwa kuonekana kwako. Ulipoamini, je, jinsi ulivyokuwa ulipoamini ndivyo ulivyo hata sasa? Praise God. Bwana asifiwe. Wewe ulipoitwa mahali ulipokuwa, tuseme kwa mfano, ulikuwa umetangamana na mambo ya dunia, kile ambacho uliamua kuachana nacho ili uje hapa kiko. Ulipoamua kumfuata Kristo, uliamua kuachana na mambo ya dunia, ukaamua kuacha mambo mengi na ukaamua kuja katika wito huu. Jinsi ilivyo katika familia zetu, mme aliamua kuacha wasichana wengi Akaamua na wangapi? Na mmoja. Mke vile vile. Hivyo wanapoamua kuacha shughuli za kutangamana na watu wengi na wakaamua kuwa wao wawili, wakaishi pamoja, na kile ambacho kimewafanya wawe hivyo ni upendo. Kwa sababu yule mme alimpenda yule mke na akaona ama akafanya uamuzi wa yeye kumwendea na kumleta katika boma ile na waishi kama mwili mmoja. Vivyo hivyo katika maisha ya Ukristo. Kumbuka, mme hapa anawakilisha Kristo, kama vile Kristo alivyo nini katika kanisa. Praise God. Bwana asifiwe. Mzee Njoroge, hivi ndivyo huwa mnamakinika ama ni mimi sijawazoea? Oh, praise God. Ni kumaanisha kwamba wamemakinika, hivyo ni vizuri. Kwa hivyo nasema ya kwamba katika ibada ya siku ya leo tunalinganisha familia na kanisa. Chris, praise God. Chris, Bwana asifiwe.
Amen.
Chris, Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Nimeona umakinifu wake imetoka kidogo. Kwa hivyo tunapozungumzia kwamba jinsi ambavyo katika maisha ya familia yalivyo ndivyo katika kanisa la Mungu linafaa kuwa. Ya kwamba tunajua ya kwamba kanisa ya kwanza inaanzia pale nyumbani. Ikiwa mme na mke hawapendani, na yule mme na mke wa familia A na familia B, C, D ndio wameunganika pamoja wakatengeneza familia moja ambayo ni kanisa. Ikiwa upendo utakosekana pale, hivyo upendo ule ule utakosekana wapi? Kanisani. Praise God. Kwa hivyo tunafaa kujua ya kwamba ili kanisa liweze kuendelea, ili kanisa liweze kuonyesha matunda mazuri, yale matunda yanafaa kuwa yameanza pale nyumbani. Ukiangalia katika familia zetu, kuna baadhi ya mambo ambayo yamekosa, ambayo yanasababisha kuyumbayumba kwa familia. Yale mambo ambayo yanasababisha kuyumbayumba kwa familia, ukosefu wa upendo, ukosefu wa kuvumilia, ukosefu wa kukosa amani. Hivyo hayo mambo ambayo yanakosekana katika familia ile yakija hapa kanisani, ndipo unaona kwamba kanisani kusimama inakuwa shida. Bwana asifiwe. To be firm in faith, ama katika na msimamo katika imani hii, inahitaji mambo mengi, inahitaji kupaliliwa. Unapopeleka mimea pale shambani, jambo la kwanza, ili shamba lile ama mchanga ule uweze kuwa na rutuba ama zile tunaita nutrients, ni mpaka ufanye mambo kadhaa ili unapopanga kuwekelea mbegu yoyote ile utarajie mazao mazuri. Na unapowekelea mbegu ile hauiachilii kwa sababu ushatengeneza mchanga, sasa uko satisfied that huu mchanga lazima hiyo mbegu itamea. Hapana, unapowekelea ile mbegu pale lazima uendelee kuipalilia, kunyunyizia maji kama mvua umezama kidogo, na kufanyia mambo kadhaa. Unapopalilia mara ya kwanza hauachii pale. Hivyo ni kumaanisha nini? Kama ile mbegu, kile ambacho ulichokijua wewe kama mwanafamilia wa familia hii ya Mungu, je, uliendelea kukipalilia? Kwa sababu usipokifanyia vile, ndio sababu unapata ya kwamba katika mashamba matano yaliyo pamoja, mashamba A unapata ya kwamba mimea imenawiri vizuri, ile nyingine inaonekana ni kama haina hata sura nzuri na kadhalika. Vivyo ndivyo tulivyo katika imani hii. Vivyo ndivyo ilivyo katika familia zetu, ya kwamba familia inapoungana pamoja pasipo na upendo, ule upendo usipopaliliwa, amani itakosekana, uvumilivu utakosekana. Katika lesson Mzee Njoroge akiwa anachangia, anasema ya kwamba upendo utakapopotea katika familia, utapata alisema ya kwamba siku hizi tunapozungumzia siku za mwisho, upendo wa zamani haupo. Praise God.
Amen.
Kama unakumbuka vizuri jinsi ambavyo moyo wako ulikuwa unasisimuka Na mapenzi, ulipokuwa unapenda, ulipokuwa unapendwa. Ukijaribu ama ukitaka kuongea ule ukweli ni tofauti sana na unavyomtazama yule yule tu ambaye ulikuwa unamtazama na unahisi jinsi ulivyokuwa unahisi wakati huo. Praise God. Hivyo ni kumaanisha nini? Kuna kile ambacho kimekosa. Na hivyo tunapoambiwa ya kwamba Mungu alipoona ya kwamba si vyema, aliona ya kwamba si vyema, akaona ya kwamba amfanyie na yule mtu msaidizi. Hivyo huu usaidizi ni usaidizi wa aina gani? Mnasaidiana kufanya nini? Biblia inasema ya kwamba wawili ni heri kuliko mmoja. Hata sisi tunajua kwamba two are better than what? Than one. Kwa sababu gani? Hata Mungu alijua ya kwamba huyu mwanaume akiwa peke yake hataweza. Hivyo huu uwili ambao tunauona kutoka pale mwanzo unahitajika hata kanisani mwetu. Praise God. Ndio tunaambiwa ya kwamba be your brother's keeper, bear one another's burden. We are here to share, we are here to share one another's burden. That's why we are here to do what? To share. We are here to bear one another's what? Burden. Hata pale kwa familia. Ikiwa mwanamume atakaa akimtazama tu mwanamke hivi, ikiwa mwanamke atakaa akiwa akimtazama mwanaume hivi, hiyo familia itakuwa na tatizo ya kwamba kidole kimoja hakivunji nini? Chawa. Praise God. Hivyo kanisa hili jinsi lilivyo, I'm very sure ni ushirikiano wa washiriki wa hapa umefanya hivi viti vikawa vingi, umefanya vyombo vya hivi vipaza sauti viweze kuwa hapa na mambo mengi. Bwana asifiwe. Ndio sababu katika maombi, tunapokuwa na kipindi cha maombi, Mzee Njoroge alipokuwa anaongoza katika maombi, anasema ya kwamba tulete mahitaji yetu. Kwa sababu gani? Tuko hapa kusaidiana kwa mizigo. Tuko hapa kuleta mizigo yetu kwa Yesu, ambaye anasema ya kwamba nyinyi nyote mlio na mizigo mizito, fanyeni nini? Leteni kwangu, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Ewe mwanafamilia uliye pale, mizigo yako unampea nani? Acha kuwekelea mume wako mizigo yote. Mtazame Kristo kama yeye ni mke. Praise God. Ewe mme, acha blame game ya kwamba huyu mke nilioa sijui afanyi, sijui afanyi. Hiyo mizigo yote itwike kwake Yesu, naye atawaletea pumziko. Bwana asifiwe. Na kile ambacho kitasaidia katika familia iliyo na mizigo mizito, iliyo na mambo magumu ambayo yanalemaza familia ile isiendelee, ni kitu ambacho tunaita trust in God. Kumwamini Kristo na kumwendea kwa maombi. Tuombe bila kukesha. Wathesalonike inatuambia hivyo, pray without ceasing, ya kwamba tusikome kuomba, kwa sababu anasema ya kwamba lolote lile ambalo mtaomba kwangu kwa imani atawapa. Bwana asifiwe. Na kile ambacho kinazuia mambo haya yasifanyike ni kwa sababu sisi ambao ni wanafamilia tumejiangalia sisi tukasahau ya kwamba we belong to God. Acha kuangalia mwenzako, mtazame Kristo peke yake. Jitwike msalaba wake, kwa sababu anasema nira yake ni nyepesi sana. Mkianza kulaumiana, hapo ndipo familia inaanguka. Angalia hapa kanisani, tunapoanza kulaumiana, huku sijui idara fulani imeanguka kwa sababu ya so and so. Tukikosa kulaumiana, tubebeane mzigo. Wakati ambapo wewe ni kiongozi, kiongozi ni kiongozi, siku zote ni kiongozi. Hivyo kama wewe ni kiongozi wa idara A na unaona kwamba kiongozi wa idara B hajafika na ya kwamba uko available, hudumia kundi lile la huyu kiongozi. Hiyo ndio njia ambayo tunasema kwamba tunainuana. Bwana asifiwe. Ili kwamba tuweze kusonga ni mpaka familia hii iweze kujikita katika mizizi ya neno la Mungu. Bwana asifiwe. Na neno la Mungu nalo litakuwa taa katika maisha yetu, kwa sababu Daudi anasema katika kitabu cha Zaburi ya kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Je, ni wewe ni kipi kinachokumulikia? Ni tochi unachukua unajimulikia? Praise God.
Ama umeangalia pesa zako, unasema kwamba kama si pesa zangu mimi singekuwa nimepiga hatua. Hapana, ni Mungu, na ni kulingana vile ambavyo umekita mizizi yako katika neno la Mungu. Praise God. Tunapata ya kwamba mambo mengi ambayo yanafanyika katika maisha yetu ni kwamba sisi wenyewe tumejisahau. Tumejisahau ya kwamba sisi tuliitwa na nani, ya kwamba familia unapoona inaanguka ni kusahau, wamesahau. Wanasahau nini? Mlipokuwa mnapatana, kuna baadhi ya ahadi ambazo mliwekeana, kuna viapo ambavyo nyinyi wenyewe kwa hiari tu mliapa. Je, mnatimiza vile viapo ambavyo mliapa mbele za Mungu na mbele za watu? Watu wengi wanasema kwamba mimi hakuna kiapo nilikula, after all sikuendi na harusi. Sikiza nikwambie, praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
The moment unaingia katika hiyo union, automatically kuna vile viapo ambavyo umefanya. Yaani ile inaitwa automatic. Si lazima uende mbele za watu na ufanye nini. Hata hivyo sema ya kwamba hufai kufanya harusi. Nasema ya kwamba wanandoa wako ambao hawajapitia kwa njia ambao ni halali, ambao ni harusi. Hiyo usiseme ya kwamba mimi si familia ya Mungu, mimi sijapitia katika, hapana. There is always a second chance. Praise God. Mungu anasema kwamba ni Mungu wa second chances. Kama ulikosea, unafaa kurekebisha, kwa sababu Mungu anasema ya kwamba wakati ambapo ulifanya hizo dhambi, yeye kwa sababu ni mwingi wa huruma alijifanya haoni nini dhambi ulizozifanya, kwa sababu ni Mungu wa upendo, kwa sababu ni Mungu ambaye anasamehe. Hivyo familia zetu ziweze kutawaliwa na upendo na amani na uvumilivu, kwa sababu we mume ambaye unawakilisha Kristo pale nyumbani, wewe kama kichwa, kumbuka Biblia inakuuliza mke mwema nani anayeweza kumpata? Kumbuka huyu mke ulipewa na nani? Na Mungu mwenyewe. Praise God. Ni Mungu tu anaweza akapeana mke mwema, na ikiwa umepata mke mwema, Biblia inazidi kusema ya kwamba apataye mke amepata kitu chema. Wewe sasa unayeanza kulaumu na kupiga na kufanya vitu ambavyo havifai. Tutaangalia mambo mengi saa 8 yale ambayo yanajenga familia zaidi. Kwa hivyo tunasema ya kwamba tunafaa kuwa watu ambao ni wa kuogopa Mungu, to submit ourselves to one another bila kuangalia matatizo tulio nayo, kwa sababu kila mmoja ako na udhaifu wake. Kila mmoja ako na udhaifu wake. Ecclesiastes ama kitabu cha Mhubiri inatuambia kwamba two are better than one, kwa sababu ikiwa wawili wako pamoja, utakapoona mwenzako anaanguka, unafaa kumfanya nini? Kumuinua. Hivyo ni kumaanisha nini? Hapa kanisani sisi kama wanafamilia tunapoona wenzetu wanaanguka, tuache kuwasengenya, tuache kwenda tukiongea mambo kuwahusu. Hivyo tuwainue kwa njia ya kuwaombea, kwa njia ya kuongea nao, tusemezane pamoja ili tuweze kusaidiana na kujenga familia hii ambayo ni familia kuu ya Mungu, ili tuweze kusimama imara kama wanafamilia. Kuna baadhi ya mambo ambayo ningependa kuyazungumzia, mambo matatu tu ambayo tukiweza kufaulu kuyafanya tutaweza kusimama imara katika familia zetu na katika imani hii. Jambo la kwanza, kuna mambo matatu ambayo tunafaa kushinda ama to overcome. Jambo la kwanza, we are supposed to overcome our yesterday. Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe. Katika familia zetu, kama wewe ni mtu wa kukaa akirejelea mambo ya jana, eh? Unakumbuka last week wewe? Unakumbuka vile uliniongelesha? Eh? Unakumbuka mwaka uliopita? Unakumbuka, unakumbuka. Bwana asifiwe. Ukijaribu ku remain in the past, utaishi kukaa kwa udhaifu ule ule, hautawahi kutoka. Kwa hivyo tujaribu kushinda our yesterday ili tuweze kushinda our failures, tushinde our failures. Kwa sababu ukikaa ukiegemea mambo ya jana, Yesterday's weaknesses, yesterday's failures. Kama ulifanya makosa fulani na ukae ukiegemea kwa hayo makosa, basi it will affect your today. Praise God. And it will affect your destiny. Bwana asifiwe. Na hivyo pia unafaa kushinda hata hiyo leo. Kando na kuovercome your yesterday, the weaknesses, the failures and all other things that zilikufanya ukawa umerudi nyuma. Kama uliweza kuyashinda ya jana, hata ya leo pia unafaa kuyashinda. Kwa hivyo the second thing to overcome is your today. Praise God.
Amen.
Your today nayo ni gani? Sasa mimi nikiamua kuwa SDA, sawa, mimi ni Msabato, lakini nikiamua kutilia maanani yale ambayo nafaa kutilia kama Mkristo, watasema nini? Watu wanaponiona wanasema nini? Sasa umejaribu, umeshinda ya jana, na yale ya jana uliyoyashinda ni ili yasi affect your today. Pia ya leo nayo unafaa kuyashinda yale uliyoyashinda, zile weaknesses. Ikiwa ulizishinda na ukakataa kuzikubali kabisa, ili zisi affect your today. Kama if you failed yesterday, unakaa ukisema sasa, kama nilikosea jana, leo wananiona namna gani? Overcome your today. Don't be moved by people's opinions. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiegemea kwa mawazo ya wanadamu utaanguka. Biblia inatuambia ya kwamba amtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Praise God. Tegemea Mungu peke yake, ndiye aliyekuita, ndiye ambaye anakupa nguvu, kwa sababu Paulo anasema ya kwamba nayaweza yote kupitia yeye anitiaye nguvu. Praise God. Kwa hivyo hautashinda yote kupitia nguvu ambazo unapewa na mwenzako na jirani na rafiki, kwa sababu ni heri uende mbinguni bila huyo rafiki. Ikiwa utatangamana ama utaegemea ama utakaa ukitegemea ama utakaa ukifikiria mambo ya rafiki, vile atasema, wale ambao tunaishi nao watasema nini, mpaka wengine katika familia, mke amekwamilia katika mambo ya jana, anakaa akisema ya kwamba sasa huyu bwana ananiona aje? Ananiona mimi mjinga. Bwana vile vile anasema hivyo. Na hivyo ikiwa kutakuwa namna hiyo, basi ikiwa mtashinda jana yenu na muweze kushinda leo yenu, basi hata your future itakuwa na shinda, kwa sababu pia unafaa kushinda your tomorrow. Praise God.
Amen.
Also overcome your tomorrow. How will you overcome your tomorrow? What is your tomorrow? Fear of the unknown. Fear of the unknown. Najua tomorrow tunaambiwa hatujui, ni Mungu tu anajua. Wewe kwa nini usikuwe na imani ya kwamba ulipoyashinda ya jana na ukayashinda ya leo, kwa nini usifikirie of a better tomorrow? Praise God. Think of a better tomorrow. Fill your mind with only the positives. Achana na mambo ya vile ambavyo ulitukana jana, achana na mambo ya vile ambavyo ulikaa jana. Hapana. Usiangalie vile ambavyo wamesema leo, ushindwe kuprepare for the future, kwa sababu tunajua ujio wa Yesu huko karibu sana. Ikiwa utaegemea kwa mambo ya jana, kwa mambo ya leo, basi ujio wa Kristo katika familia zetu, katika kanisa zetu, utakuwa ni vigumu sana kujiandaa kwa ajili ya ujio wake. Bwana asifiwe. Kumbuka tunaambiwa ya kwamba hatujui siku, hatujui saa. Hivyo ni kumaanisha nini? Wewe kama mwanafamilia, katika familia yako unajiandaa kwa njia gani? Kwa sababu ikiwa pale katika familia hakuna matayarisho ambayo tunafanya, hivyo tunatarajia kuja hapa kanisani na kujiandaa namna gani? Itakuwa vigumu sana. Praise God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasema kwamba charity begins at home. Hivyo kama maandalizi yoyote yale ya kuendeleza kanisa, ya kuendeleza familia zetu, familia kwanza ziweze kusimama. Zitakaposimama kanisa litasimama. Bwana asifiwe. Tutakapoacha kuegemea mambo ya jana, ya leo na kukaa tukiogopa kesho itakuwa namna gani, hivyo tutakuwa na kanisa na familia ambazo zimesimama. Bwana asifiwe. Remember, our tomorrow is determined, ama kesho yetu inategemea Kile ambacho unafanya leo. Wewe ambao umekaa pale unasema kwamba Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Ni sawa, Yesu anakuja, lakini ni kipi unachokifanya kuonyesha kwamba unajiandaa? Praise God. Bwana harusi na bi harusi, mlipokuwa mnapanga kuoana, kuna yale maandalizi ambayo uliyafanya. Haukuanza maandalizi leo harusi ikiwa kesho. Bwana asifiwe. Kwanza uli prepare yourself psychologically. Maybe 2 years, 3 years or 4 years ago, that now nafaa kufikiria kuoa, ya kwamba nafaa kufikiria kuolewa. Preparations ambazo ulifanya wewe kama bwana harusi. Nakumbuka hapa sasa, bwana harusi wetu ni Yesu, bibi harusi ni kanisa. Angalia jinsi ambavyo bibi harusi anapambwa. Angalia kile ambacho kinamfanyikia bibi harusi anapotazamia kuolewa, anapotazamia kupelekwa kwa bwana harusi. Kuna ile furaha ambayo anakuwa nayo. Wewe kama bi harusi unayengojea harusi kuu, Yesu anapoandaa kuja kutupeleka alipoenda kutuandalia, kwa sababu yule bwana, kabla haujapanga kumwendea mwenzako, unaandaa makao, unasema kwamba akija tutaishi hapa. Hata kama ni kukodi, kama haujafikia uwezo wa kujenga, unaenda unatafuta nyumba mahali nzuri, unaitayarisha. Naye Yesu anasema kwamba katika kitabu cha John chapter 14 ya kwamba let not your heart be troubled. Ameenda kufanya nini? Kuandaa makao. Na atakapofanya maliza atakuja na atuchukue. Hivi hatujui hao makao yataisha lini. Huenda yameisha leo. Praise God. Bwana asifiwe. Kama vile bibi ya bwana harusi anapojiandaa na kusikia kwamba sasa nimefika wakati wa kwenda kuoa, Bwana naye ama Yesu anajiandaa, anatukujia sisi kama kanisa. Umeandaa vipi? Umepaki nguo zako na ukaweka kwa box. Unajua bibi harusi anapanga vitu vyake like 2 months or 3 months ago, inawekwa ready, akingojea tu siku ifike. Na wewe kama bibi harusi ambaye ni kanisa, umejiandaa vipi? Umejiandaa namna gani kumpokea huyu Yesu ambaye anakuja? Na kile ambacho tulipewa kazi yake kufanya. Sawa, ulipewa jukumu la kuwaleta watoto katika dunia hii. Je, unafanya kazi gani kulea kile kipawa ambacho ulipewa? Biblia inasema ya kwamba mlee mwana kwa njia inayofaa, hata atakapokuwa mzee hatafanya nini? Hata isahau. Praise God. Sisi kama wazazi tusijiangalie sana tuseme ya kwamba tunategemea kwenda mbinguni, tunatarajia kwenda mbinguni, na tusahau ya kwamba tumepewa jukumu la kuwalea watoto ambao ni uzao wa ile ndoa. Kama vile Yesu anasema kwamba anapoangalia ule mti ambao hauna mazao hakufurahia. Lakini angalia familia yako iko na matunda mangapi? Umepewa watoto wangapi? Je, wale watoto wanamjua Mungu kupitia wewe? Praise God. Wewe ni taa, wewe ni chumvi. Kwa sababu ikiwa wewe si taa wala chumvi, basi kumaanisha ya kwamba yule mtoto hatapata foundation ama misingi inayofaa. Na tunafaa kuwa kielelezo katika maisha ya huyu mtoto. Wewe ambaye umekaa pale, umekaa katika imani hii, yule mtoto ambaye alibatizwa wakati wa makambi, unamlea kwa njia gani? Praise God. Bwana asifiwe. Praise God.
Amen.
Yule ambaye ni mtoto wa imani, unaweza kuwa umekaa kanisani miaka miwili, lakini bado wewe ni mtoto wa imani. Katika imani haujakuwa. Wewe ambaye una misingi, unaelewa misingi ya kanisa, ambaye unajisikia uko strong in faith, unatumia njia zipi kumsaidia yule mtoto wa imani kuweza kukua, ili aweze kukua mtoto ambaye anatamanika? Kila mzazi anatamani sana mtoto wake aweze kuwa mtoto ambaye ni wa kupigiwa mfano katika kijiji, kama ni shuleni, kama ni kanisani. Vivyo hivyo katika hapa kanisani, walio watoto wa imani tunafaa kuwashughulikia na kuhakikisha kwamba wameshika misingi ya kanisa, wameenenda kwa njia zinazofaa. Lakini tatizo liko wapi? Ewe mzazi unayetaka mtoto aweze kuwa mtoto mtiifu, Wewe ni mtiifu? Praise God. Wewe ni mtiifu? Unaambia mtoto soma neno la Mungu, soma Biblia, wewe unasoma? Praise God. Hivyo ni kumaanisha kwamba tunafaa kuwa vielelezo vyema katika maisha ya watoto wetu. Tunapoangalia katika Biblia, tunaona ya kwamba mfano mzuri ambao napenda sana kupeana ni mfano wa familia inayoitwa ya Naomi. Naomi alikuwa mother in law ambaye alikuwa mzuri sana kwa daughters in law wake na katika familia yake. Mfano mwema aliowaonyesha ndio uliomfanya alipoachwa na watoto akaachwa na Bwana, ndicho kilichomfanya Ruth aseme ya kwamba popote pale utakapoenda mimi siachani na wewe. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, familia yako itakuwa familia yangu. Na wewe je, unapokuwa katika familia hii ya Mungu, na wewe je, pale nyumbani jambo litokee tu, isemekane ya kwamba sasa watoto waamue watafuatana na nani? Mtoto angefuatana na wewe kama baba, angekuchagua wewe ukuwe baba yake mara ya pili, angekuchagua wewe ukuwe mama yake mara ya pili. Praise God. Bwana asifiwe. Hapa kanisani kuna yule ambaye anaweza simama aseme ya kwamba mimi imani yangu hujengeka kwa sababu ya mienendo ya mshiriki ABC. Ama wewe kazi yako ni kupotosha tu. Praise God. Bwana asifiwe. Tusiwe wanafamilia ambao ni wa kupotosha watoto. Tusiwe wanafamilia ambao ni wa kupotosha majirani. Kwa sababu katika familia yako inafaa kuonekana kama taa, ing'arie na wale ambao katika giza. Tunapoambiwa ya kwamba kuna wale ambao hawajaamini, kuna wale ambao wako katika giza. Wewe ambaye uliye katika nuru, je, hiyo nuru yako inaonekana? Bwana asifiwe. Praise God. Kwa hivyo tujiangalie vizuri na tuone ya kwamba tuko katika njia ambazo ni za kuleta wengi katika zizi lake, kama vile ambavyo waimbaji wamesema ya kwamba tufanye nini? Tuwafanye nini? Tuwaambie. Kwanza unafaa kujiambia. Praise God. Useme ya kwamba kama vile Joshua alisema, mimi na familia yangu nitamtumikia nani? Mungu peke yake. Usimtumikie mganga, usitumikie pesa, usitumikie marafiki. Eti wewe unakaa kulingana na vile marafiki wanataka, eti majirani wasiwaseme. Kwa hivyo unakaa ukiwapendeza ili wafurahishe majirani. Praise God. Bwana asifiwe. Na utakapofanya hivyo, basi tutakuwa wateule wa Mungu. Naomba tusomee kitabu cha Wakolosai 3:12 hadi 17. Colossians 3:12 to 17.
Wakolosai 3:12 hadi 17.
Nasema nini?
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo yote jivikeni upendo, ndio kifuko cha ukamilifu. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo, kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye.
Praise God. Maranatha.
Amen.
Kwa hivyo ukiangalia katika hizo verses utaona ya kwamba Wewe ambaye umekaa pale kama mteule wa Mungu, watakatifu wapendwao, kumaanisha kwamba sisi tunapendwa na nani? Na Mungu. Hivyo tujivike moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu. Kristo ili aweze kushinda aliweza kuvumilia mengi. Wewe uliye pale, mzee ambaye umeshikilia hiyo boma, hata kitabu cha Timotheo wa kwanza kinakupea sifa za wewe kuwa mzee. Unafaa kuwa unachunga familia yako, upende familia yako, ung'ang'anie familia yako kwa vyovyote vile. Yesu alidhulumiwa, Yesu aliteswa, alipata matusi, lakini kwa yote akasimama. Sisi ambao ni Wakristo tumepitia mengi, tunapitia changamoto nyingi. Je, unavumilia kiasi gani ili uweze kusimama imara, ili upate ushuhuda? Yesu kama hakuvumilia hayo yote, hatungekuwa na shuhuda ambazo tunazitoa kuhusu Yesu, Yesu, Yesu. Hivyo na wewe pale nyumbani, wale ambao wamewazunguka wanaweza wakapata shuhuda na wakijilinganisha na wewe wakisema kwamba ningependa kuwa na uvumilivu kama mke wa so and so, ningependa kuwa mkakamavu kama mme wa so and so. Bwana asifiwe. Kama vile ambavyo sisi Wakristo tunasema ya kwamba tunafaa kujikakamua kama Kristo mwenyewe alivyo, yale aliyopitia, nasi kwa sababu alitusetia mfano mwema. Jesus is our role model as Christians. Na wewe ni role model wa nani pale ambapo unaishi? Bwana asifiwe. Hapa kanisani, wewe ni mfano bora wa nani? Praise God. Verse 13 inaendelea kutuambia ya kwamba mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe nyinyi, vivyo na nyinyi msameheane. Bwana asifiwe. Msamaha tuliopata pale msalabani, tunaambiwa na sisi tuzidi kusameheana, hivyo ili tuweze kuishi kwa pamoja. Hakuwezi kukawa ya kwamba huwezi ukaweka mayai pamoja yakatae kugongana, eti kwa sababu mko pamoja hapa mtaishi kwa upendo mpaka siku zote. Hapana, kuna kukosana, kuna kukwaruzana hapa na pale, na ili tuweze kusimama, basi tunaambia kwamba tuweze kuwa watu wa kuchukuliana. Mchukue mwenzako aliye kando yako, ama yule ambaye mko katika familia moja, ako na udhaifu na wewe pia uko na udhaifu, na hivyo kama vile wewe mwenyewe ungependa kusamehewa, pia nawe samehe. Praise God. Anasema ya kwamba tuchukuliane na tusameheane vile Bwana alivyotusamehe. Na zaidi ya hayo tujivike upendo, ndicho kifungo cha ukamilifu, ili tuwe perfect. Yesu anasema ya kwamba hakuna aliye mkamilifu, lakini kupitia upendo tunakamilika katika mahusiano yetu, katika ushirika wetu, katika mipango yote ya kanisa. Ili iweze kuendelea, lazima tuweze kujivika upendo. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja. Tena iweni watu wa shukrani. Praise God. Mbona siku zote unapokuja kanisani ni kuleta tu shida zako kwa Mungu? Kwani nataka kusema hakuna kile amekubariki nacho ushukuru. Bwana asifiwe. Sijui kama umewahi enda mbele za Mungu ukatoa mashukuru tu for 10 minutes, for 20 minutes, na umalizie maombi yako hapo ya kwamba ni shukrani. Pale nyumbani, ewe mme, umewahi shukuru mke wako ukimwambia, na leo umepika vizuri, thank you very much. Wewe mme, umewahi mshukuru mume wako, asante kwa vile umekuwa ukikidhi mahitaji yetu ukifanya 1 2 3. Tumekosa shukrani. Na niko very sure, ewe mme uliye pale, ukifanyia mkeo jambo akuambie thank you, unahisi kumfanyia hata na zaidi. Praise God. Ewe mke, unapopika chakula, mme wako akuambie asante kwa chakula, unahisi kumpikia hata kingine immediately. Praise God. Bwana asifiwe. Hivyo ikiwa sisi kama binadamu tulio wadhaifu tutakuwa na moyo wa kusikia vizuri hivyo, je, kwa Mungu itakuwa namna gani tunapotoa shukrani? Tunatoa shukrani kwa Mungu kupitia midomo yetu, kupitia matendo yetu, hasa tunapo Njia moja ya kushukuru Mungu ni kusaidia maskini. Njia moja ya kushukuru Mungu ni kumrudishia vilivyo vyake. Hiyo ni shukrani. Praise God. Kwa hivyo ni njia nyingi sana ambazo tunashukuru nazo katika familia zetu na katika kanisa la Mungu na katikati yetu sisi wenyewe. Hivyo verse 15 inasema hivi. Verse 15 inasema 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema na mioyoni mwenu, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye, Mungu Baba kwa yeye. Praise God. Bwana asifiwe. Huwezi ukawa unakuja hapa kufundisha wengine na pale kwa familia yako haufundishani. Praise God. Sijui siku ni siku ngapi huwa mnachukua neno la Mungu kufundishana. Sijui ni siku gani wimbo husikika katika nyumba zenu. Sijui ni siku ngapi mmekutana mkawa na ile tunaita family worship. Kwa sababu family worship ikiwa iko strong pale nyumbani, hata hapa kanisani kutakuwa na family worship. Praise God. Ikiwa kutakuwa na maombi ya kila siku pale nyumbani, hata hapa kanisani maombi yatakuwa yanamiminika siku zote. Bwana asifiwe. Hasa tunapotenga siku ya maombi, je, wangapi tunafika? Bwana asifiwe. Sijui kama mko na mpango huo, lakini ikiwa jambo hili linafanyika pale nyumbani, tuwe tukiwa watu wa maombi, tukifundishana, basi hata kufundishana hapa kanisani itakuwa rahisi. Na baada ya hapo, ikiwa haya yote yatakuwa katikati yetu, itakuwa rahisi ewe mke kumtii mmeo. Bwana asifiwe. Kwa sababu pale ambapo pana upendo, pale ambapo pana uvumilivu, mambo mengi au mambo hayo mengine yote yanafuata. Kwa sababu ukisoma katika fungu hilo linalofuata, linaendelea na kusema ya kwamba wake watii waume zao, naye mume pia ako na jukumu la kufanya nini? La kumpenda mkewe. Kumbuka hapa tulisema ya kwamba ni family church relationship. Ikiwa mme utampenda mkeo, mke naye atii, ni kumaanisha kwamba kwa sababu Kristo anatupenda, hivyo anasema ya kwamba mkinipenda mtazishika nini? Amri zangu. Praise God. Bwana asifiwe. Ikiwa basi tumependwa na Kristo kama vile huyu bwana anampenda mke, basi kutii inakuwa ni rahisi. Na kumbuka ya kwamba wewe mume ndiye uliyeenda kumtafuta huyu mke, kama ilivyo katika maisha ya Kristo. Kristo ndiye aliyetutafuta nasi tukatii na tukaitikia wito, kama vile msichana alivyokubali ile proposal na akakubali nitaishi na wewe. Nasi tulipoitwa na Kristo tulikubali wito huu na tukaingia katika upendo wake katika familia ambayo ni kanisa. Praise God. Na hivyo familia zetu zikiwa na amani, zikiwa na kutii na kupenda, hivyo basi kanisani itakuwa rahisi kutii na tutaweza kusimama tutakapokuwa kama familia ya Mungu. Praise God. Bwana asifiwe. Mwimbaji akasema ya kwamba kuwa na Yesu nyumbani kuna furaha. Bwana asifiwe. Ikiwa basi hakuna furaha nyumbani, ni kumaanisha Yesu hayupo pale. Hivyo tumkaribishe Yesu katika nyumba zetu, ili tutakapokuwa na furaha pale nyumbani, ile furaha pia itakuja hapa kanisani. Bwana asifiwe. Mwimbaji anazidi kusema ya kwamba Yesu akiwa ndani ya baba, nyumba itakuwa salama. Amen. Yesu akiwa ndani ya mama, nyumba itakuwa salama. Praise God. Yesu akiwa ndani ya watoto, nyumba itakuwa salama. Kumaanisha kwamba tutakapomkaribisha Yesu katika maisha yetu, pale nyumbani tutakuwa salama. Hivyo ni kumaanisha kwamba hata hapa katika familia hii ambayo ni ya kanisa iliyoitwa na ito moja, tutakapomkaribisha Kristo aweze kuwa ndani ya church elder, aweze kuwa ndani ya watoto, ndani ya wamama, ndani ya wageni wanaoingia katika nyumba hii, hivyo tutakuwa salama. Na utakapokuwa salama, panapokuwa na security, Ama pale ambapo pana usalama kuna maendeleo. Pale ambapo pana usalama watu wako na amani. Pale ambapo pana usalama uvumilivu hupatikana, kwa sababu kuna tumaini ya kwamba mazuri zaidi yanakuja. Praise God. Bwana asifiwe.
Amen.
Ewe uliyeumbwa, kumbuka kila mmoja. Tunajua ya kwamba kama ni Mungu mwenyewe aliyetuumba, hivyo ni kumaanisha ya kwamba we are fearfully and wonderfully made. Usiangalie mwenzako ukaona kama amepungukiwa, wewe ndio umepungukiwa kwa kuona makosa, kwa sababu tuliumbwa na Baba mmoja. Anasema ya kwamba anaumba kwa mfano wake. Kwa hivyo unapomtazama mwenzako unaona mfano wa Mungu, na ikiwa kutakuwa na macho hayo, hivyo Yesu anapokuja mara ya pili, familia zetu, familia hii moja itakuwa katika kundi kubwa litakalomlaki Kristo anapokuja mara ya pili kutuchukua, kutupeleka alipoenda kutuandalia. Praise God. Mungu wetu atubariki.
Amen.